Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 45 ya simulizi yetu nzuri ya Smiling Killer. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi mama yake Lilian alipotoka nje ya geti na kukuta gari ya mwanaye imepaki pale nje, alitaka kujua ni nini kimemsibu mwanaye. Akasogea na kumkuta Lilian akitokwa na machozi. Akamuuliza ni nini hasa kinamliza Lilian, lakini Lilian hakujibu, aliendelea tu kulia moyoni. Ukweli aliyousikia juu ya mwanaume anayempenda huku wazazi wake wakimpiga vita, hakika uliweza kumuumiza. Alilia sana Lilian. Wakati hayo yakiendelea kujiri, huku upande wa pili ndani ya jiji la Dar es Salaam, Mzee Faruku na Mzee Emerson walionekana kuwasili kwenye moja ya maeneo wanayopatikana madalali waligombaniwa. Basi tunamtaka jamaa mmoja hivi anaitwa Ngosha, Mzee Faruku aliongea. Sifa za bwana huyo alisikika kitambo sana, ambapo aliambiwa kuwa laiti kama anataka mali zake zipataje wateja kwa haraka sana, basi mtafute Ngosha kama unataka hivyo. Na hivyo walipofika, jina hilo ndilo ambalo lilikuwa la kwanza, tunamtaka Ngosha. Lakini baada ya kuulizia jina hilo, mtu huyo aliwajibu kwamba Ngosha, dalali mkongwe wa wakongwe, amekufa usiku wa kuamkia leo. Ngosha amekufa? Alikuwa anaumwa? Kwa taharuki kubwa Mzee Faruku alihoji, huku mapigo ya moyo wake yakiwa yanamwenda mbio, kijasho chembamba nacho kikimbubujika. Okay, sio kesi. Je, hata wewe si unaweza kufanya kazi hii ambayo angefanya yeye? Kuna mali, magari na vitu vingine vya thamani nauza, na mali nyingi nataka mteja. Nitauza hata kwa bei ya hasara tu. Nina muda mfupi tu wa kuendelea kuishi hapa nchini, aliongeza kusema Mzee Faruku. Lakini muda mfupi baada ya kuongea maneno hayo, ghafla anapokea ujumbe mfupi wa maandishi katika simu yake. Ujumbe huo unamtaka asithubutu kuuza kitu chochote kile, kwa maana anaweza kujisababisha matatizo makubwa zaidi na zaidi. Oya, unamfahamu mtu mmoja hivi anaitwa Moko? Kwa woga na wasiwasi wa hali ya juu, ikabidi mzee huyo amuulize dalali kuhusu Moko. Dalali huyo akamtazama mzee huyo kisha akamjibu, we mzee umetumwa nini? Hivi ni nani asiyemjua hapa nchini? Moko ni mtu hatari, anatafutwa kila sehemu, lakini imekuwa vigumu kuonekana. Hakuna anayefurahia uwepo wake, hususani sisi wakazi wa jiji hili. Kwa mujibu wa ujumbe tuliokuta chumbani kwa Ngosha dalali mwenzetu, alitanabaisha fika Moko ndiye anahusika na mauaji yale. He, ujumbe huo ulisemaje? Mzee Emerson alidakia na yeye kuuliza kwa taharuki ya aina yake. Ulitupa onyo kwetu sisi sote, chama cha madalali, na kila mmoja ana majina ya watu ambao hatutakiwi kugusa mali zao, alijibiwa mzee Emerson. Jibu hilo linawafanya wazee hao kutazamana. Punde macho yao wakayatupa kwa dalali huyo, kisha mzee Faruku akamuuliza, ni majina gani hayo? Sauti ya dalali mwingine inasikika ikiwajibu, ambapo sauti hiyo iliyetaja majina ya wazee hao, Emerson na mwenzake anaitwa Faruku. Kizaazaa kwa wazee hao wanazidi kupagawa, wanashindwa kabisa kujua huyo mtu ni mtu wa aina gani, kwa kuwa karibu kila chocho zote anazijua, mipango yao yote anaifahamu. Na leo hii wanakuja kujua kwamba tayari Moko ameshatoa onyo kwa madalali wote watakaothubutu kufanya biashara mali za wazee hao. Walipojaribu kutaka kutia ngita, waliongozwa na Ngosha. Ndipo Moko alipoamua kumuua kikatili jamaa huyo na kisha kuacha ujumbe kwenye karatasi ili wajue yeye ndiye aliyehusika na kifo hicho, ishara ya kuwa amedhamiria kisawasawa kuhakikisha mali za wazee hao haziendi kokote zaidi ya kurudishwa kwenye himaya yake pindi kazi itakapokuwa imefika mwisho. Haya, wakati hayo yanajiri kwa Emerson na swaiba wake, huku pia sherehe ya mrembo Messi ikiingia dosari. Upande mwingine sasa, Andrew anatoroka kwenye nyumba ile aliyohifadhiwa kwa ajili ya kuwa zawadi ya mzee Zongo, zawadi aliyopanga kumzawadia binti yake, kwa kuwa alijua fika Hiyo ndiyo zawadi pekee ambayo Mercy anaipenda kuliko kitu kingine chochote kile, pasipo kujua kwamba huyo mtu si yule ambaye amewahi kuwa kipenzi cha Mercy, mbali huyo ni Andrew, mwanaume ambaye ni kipenzi cha Lilian. Lakini wakati Andrew anajaribu kutoroka, punde alisikia sauti nyuma yake ikimwambia, kwa nini usiungane na pacha wako, ndugu yako, kaka yako kutetea utajiri wa marehemu baba yenu kuliko kumwacha pambane mwenyewe? Umoja ni nguvu, hivyo mkiungana pamoja mnaweza kuifanya kazi hii ngumu kuwa rahisi kama msukuma mlevi tu. Sauti hiyo ilimshtua sana Andrew. Upesi aligeuka nyuma yake kumtazama mtu huyo aliyemwambia maneno hayo, lakini hakufanikiwa kuiona sura yake. Jamaa alimpa mgongo. Sikuwahi kuwa na ndugu. Katika tumbo la marehemu mama yangu nimezaliwa peke yangu. Baba alikuwa maskini wa kutupwa. Je, ni mali gani labda unaozungumzia wewe? Na wewe ni nani? Aliuliza Andrew kwa mashaka makubwa, akishangazwa na maneno hayo na yeye kushiriki kutetea mali na kaka yake, kwani katika maisha yake hakuwahi kusikia kama ana ndugu. Hata mama yake hakuwahi kumwambia swala hilo. Andrew Dominic, wakati sahihi ni sasa, hebu nifuate, aliongeza kusema mtu huyo na kisha kuzipiga hatua kutoka ndani ya jumba hilo. Hivyo hivyo Andrew akaamua kumfuata. Jioni nayo ilikuwa tayari imeingia, giza totoro liligubika jiji. Mpaka kwenye gari moja hivi wawili hao walipanda. Nimeamua kukufuata ili nijue ukweli, sababu naishi maisha ya shida, nahusishwa kwa tuhuma mbaya ambazo sijawahi kuzifanya, aliongea Andrew baada ya kuketi kwenye siti ya gari hilo. Lakini jamaa hakuweza kusema naye zaidi ya kuonyesha umakini maarufu kuificha sura yake ili Andrew asiweze kumwona. Hatimaye aliwasha gari na kuondoka mahali hapo, hali ya kuwa muda huo huo mrembo Mercy anafika mahali hapo kwa ajili ya kuwatawanya ndugu, jamaa na marafiki aliyokuwa amewaalika. Alitoa sababu ambayo imepelekea kuvurugika kwa sherehe hiyo. Tena aliongea haraka haraka kisha akarudi ndani kwenye gari lake. Lakini kabla hajaliondosha, mara ghafla alifuatwa na mlinzi aliyepewa jukumu na mzee Zongo kuhakikisha hakuna mtu yeyote anayeingia kwenye chumba kile ambacho Andrew amehifadhiwa. Ajabu, amekuta chumba kitupu. Hakumkuta Andrew, ambapo yeye na mzee Zongo walimtambua kwa jina la Adriano. Nikusaidie nini bro? Mercy alimuuliza. Alionekana kutokuwa sawa kabisa. Adriano ametoroka, alijibu kwa wasiwasi mlinzi huyo. Kupitia maelezo yake akajua fika hivyo ndio zawadi ambayo baba yake alikuwa amemwandalia, kwa maana hiyo siku hiyo ya leo ndio ilikuwa siku ya birthday yake na ingekuwa mbonge moja la siku katika maisha yake. Muda huo huo Mercy anakumbuka kuwa kuna gari ambayo imetoka hapo muda mfupi tu uliopita, nayo aliitilia mashaka kwa sababu haikuwa gari yenye hadhi ya kuwepo mahali hapo, ila hakujali. Lakini kupitia maelezo ya mlinzi huyo akahisi lazima Adriano atakuwa ametumia usafiri ule. Upesi aliwasha gari lake akaanza safari ya kufuatilia kwa karibu zaidi mpaka mwisho wa gari lile. Lazima nitalinasa, hasa pale ilipokuwa foleni kubwa iliyosababishwa na ajali ile. Akapangua gia ya gari lake akajisemea maneno hayo huku mapigo ya moyo wake yakimwenda mbio mbio. Mtoto wa watu akajiamini. Basi pale barabarani kulikuwa na ajali, kukawa kumetengeneza foleni. Ajali hiyo ni kweli ilisababisha foleni kubwa, magari kibao yalishindwa kusonga mbele. Furaha iliyoje upande wa binti huyu wa kuitwa Mercy baada ya kukuta foleni bado ipo, kwani aliamini anakwenda kuonana na Adriano wake. Alipofika kwenye eneo la tukio, alifungua mlango kwa lengo la kuifuata gari ile kwa miguu, lakini kabla hajateremka, ghafla magari yakaanza kuondoka, kwa maana hiyo tayari yalikuwa yameruhusiwa. Upesi akarudi kwenye gari lake. Harakati ya kufuata gari lile ikaendelea moja kwa moja mpaka kwenye makaburi ya Kisutu walifika. Waliegesha gari lao kisha wakaelekea ndani ya wigo wa makaburi yale. Giza nalo tayari lilikuwa limetanda. Eneo hilo lilikuwa tulivu zaidi, popo na mapaka mbalimbali ndiyo yalikuwa yakilanda landa umo. Mbona umenileta huku? Isitoshe mazingira siyaelewelewi kabisa. Umenileta kwa lengo la kunionyesha ndugu yangu au kunionyesha kaburi lake? Kwa hamaki kubwa Andrew akamuuliza mtu huyo.
Lakini hakujibiwa mpaka wanafanikiwa kufika kwenye kaburi husika ambalo ni lile lile mara nyingi nyakati tofauti tofauti Adriano huwasili. Hili ndilo chimbo la ndugu yako Adriano au Moko, ukipenda mwite muuaji mwenye tabasamu. Huyu ndiye homa ya jiji, hakuna cha askari wala nini, wote wanamhara huyu mwamba, alisema mwanaume huyo aliyeambatana na Andrew mpaka makaburini. Alipokwisha kusema maneno hayo, alipaza sauti kumwita Adriano, jitokeze basi, nimekuja na ndugu yako Moko, jitokeze upesi, aliendelea kusema. Hatimaye Moko akajitokeza kutoka mafichoni. Wakati huo huo, baada ya kutokea ghafla, askari wasiopungua 6 walitokea wakazikoki bunduki zao na kumtaka Moko anyooshe mikono yake juu, hali ya kuwa muda huo jamaa huyo aliyewasili makaburini na Andrew alisikika akiangua kicheko. Moko, haya kiko wapi? Kiulaini leo umekamatika na wala huwezi kuchomoka. Kama zamani uliweza kudanganya umati kuwa umekufa, sasa huu ndio wakati wako sahihi wa kufa ukweli ukweli sasa. Jamani, huyo ndiye mtu wenu huyo, hali halisi, na sio huyo ambaye mara nyingi mmekuwa mkimsumbua. Alimaliza kwa cheko mwanamume huyo. Askari mmoja aliwasha tochi lake lenye mwanga mkali, nao ukatua kwenye paji la uso la kijana huyo homa ya jiji. Kisha akammulika Andrew. Sura aliyoiona kwa Moko ilifanana vile vile na sura ya Andrew. Tofauti ndogo ni makovu kadha wa kadha ambayo alikuwa nayo Adriano usoni mwake. Hakika walishangaa, hata Andrew mwenyewe akapigwa na butwaa kuona jinsi alivyofanana na mwanaume huyo. Hii akasema, mpige risasi ya mguuni. Sauti moja mamlaka kutoka moja kwa moja kutoka kwa polisi hao ilisikika ikitoa amri hiyo. Askari hao mmoja akaikoki vyema bunduki yake kisha akafyatua, lakini hata hivyo hakuna risasi hata moja iliyotoka kwenye bunduki ile. Ingawaji hata Adriano wala hakuonyesha kuogopa kupigwa risasi zile na wala hakuhofia kuwekwa chini ya ulinzi. Ingawaje upande wake Andrew alishikwa na uoga kiasi kwamba alijikuta akijikojolea pasipo yeye kujua. Yote hayo shauri ya uoga uliogubika moyo wake. Ah, Moko bwana, vicheko vikawa vimeshika hatamu na kwambia hapo kutoka kwa askari hao. Walicheka huku mmoja mmoja akivua gwanda na kulitupa chini. Dakika 5 tu wote wakawa nje ya gwanda la polisi. Kumbe hawakuwa polisi, bali ni kundi la wahuni linaloongozwa na jamaa mmoja aitwaye Sako. Leo hii limekuja kuonana na Moko mnamo saa 3 ya usiku majira ya Afrika Mashariki. Hivyo hicho walichokifanya ni hali ya kupima kujiamini kwa Moko. Je, bado anajiamini licha ya kuwa homa ya jiji au ni mbwembwe tu na anafanya yote hayo kwa woga, ndio maana anajificha? Lakini walichokikuta kwake hawakukitarajia kabisa, kwa maana Moko hakuonyesha dalili yoyote ile ya wasiwasi. Basi mambo vipi mshikaji wangu? Leo nimekuja kukutembelea, kukutasanabahi. Pia baada ya kufanya upelelezi na kubaini hili ndilo chimbo lako. Nashukuru umejitokeza ili kuniona ndugu yako ambaye tumetoka mbali. Nasema tu bila wewe sidhani kama mpaka sasa ningekuwa niko hai. Kwa hiyo nakukumbuka sana na nakuombea vile vile. Nipo tayari kuungana na wewe katika harakati zako bro. Na nitafanya haya kama shukrani tu kwa kile ulichowahi kunitendea. Huyu hapa ni ndugu yako. Sina shaka na hilo kwa sababu nakumbuka uliwahi kunidokeza kwamba una pacha wako na wala hujui wapi aliko na mama yenu. Siku ya kwanza kumwona nilishtuka, nikajua moja kwa moja nimemwona Moko, lakini baada ya kukumbuka jambo nikabadili fikra, nikaamini yule ni pacha wako ambaye mara nyingi ulipenda kumzungumzia. Nimewakutanisha kaka, na hii ndiyo maana halisi ya kwamba milima haikutani ila binadamu hukutana. Tafadhali peaneni mikono, aliongeza kusema Sako. Andrew alishusha pumzi ndefu, pole pole ule uoga aliokuwa nao ulipungua. Sasa pole pole akamsogelea Adriano kwa lengo la kupeana mikono, ila kabla hajamkaribia ghafla Adriano alikataa kitendo hicho, kisha akasema, umefanya nini sasa Sako? Hivi ni nani aliyekupa ruksa ya kumleta dogo sehemu kama hii? Moko akamwambia Moko, Najua kama si sahihi, ila nilichokuwa nataka ujue kuwa ndugu yako wa siku nyingi sasa yuko mjini. Tena kibaya zaidi anaishi maisha ya tabu kama kunguru. Hana amani, unamponza. Vile vile kuna hili jambo ambalo sasa hulijui. Jambo gani? Aliuliza Adriano. Nimemtoa kwenye milki ya mzee Zongo. Leo ni siku ya kuzaliwa kwa binti yake, na yeye alikuwa ametegewa kuwa ndo zawadi ya binti yake, akiamini kuwa ndugu yako ndio wewe. Lakini hata hivyo shughuli imeingia dosari baada ya kutokea hali ya sintofahamu. Nafasi hiyo niliitumia kumshawishi anifuate kwa kuwa nilikuwa nimepanga kuonana na wewe. Messi, Moko akajikuta akilitamka jina la mchumba wake baada ya kupokea habari kutoka kwa Sako. Hakuamini, aliona ajabu upendo ulioje alionao mwanamke yule, lakini kwa kuwa hakuiona kesho yake yenye matumaini ya kuendelea kuishi, sababu ya kujijengea maadui wengi, aliona hakuna haja ya kujitokeza hadharani mbele ya Messi kama alivyopanga siku moja iwe hivyo. Badala yake aliamua kubadilisha mawazo, kuacha binti huyo aendelee kuamini Andrew ndio Adriano wake na mwisho wa siku wafunge ndoa. Kiu ambayo Adriano aliamini fika Messi anatamani ikatike wakati wowote ule. Acha iendelee kuwa hivyo Sako. Acha Messi aendelee kuamini jambo hilo. Nafikiri itakuwa nafuu upande wake na upande wangu pia, alijibu Moko. Wakati huo huo, gari la mrembo Messi linafika kwenye wigo wa makaburi yale. Alishtuka kukuta gari lile ambalo alikuwa akilifuatilia muda mrefu, hatimaye amefanikiwa kuona mwisho wake. Sasa akajua fika lazima watakuwa wameingia ndani ya wigo wa makaburi hayo. Hivyo alizima gari lake akawangoja. Kiu yake lazima leo aonane na Adriano wake. Hilo ndilo lilikuwa hitaji la moyo wake. Lakini wakati yuko mahali hapo, punde si punde magari mengine mawili yakaongezeka sehemu hiyo. Yalikuwa magari ya kifahari. Milango ya magari hayo ilifunguliwa. Messi akawashuhudia wanaume wawili wakiteremka na kuingia ndani ya uzio wa makaburi hayo. Hakujua ni nini hasa walichokifuata. Hata hivyo hakujali, alichofikiria ni yeye kutimiza azma yake. Pia hakikisha anakuwa salama wakati wote. Tutaonana siku nyingine pindi nitakapomaliza kazi. Wakati wanaume wale wanaingia katika uzio huo, huku Messi naye ndani ya gari lake akingoja kumwona Adriano. Upande wa mwingine, Adriano mwenyewe alihitimisha kwa kusema maneno hayo, kisha akaondoka zake. Alielekea kwenye giza totoro ambako ilionekana kugubikwa mahali hapo. Moko, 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 Saki alibaki kumwita, lakini Adriano hakugeuka. Aliumia sana kijana huyo, kwani bado alikuwa na mengi sana ya kuweza kuzungumza naye. Hakuwa na budi kukubaliana na hali. Zaidi alimgeukia Andrew, kisha akamgusa begani na kumhakikishia atakuwa salama. Hakuna mtu yeyote ambaye ataweza kumnyanyasa tena kama ilivyokuwa hapo awali. Hakika Andrew alifurahi mno, akajawa na tabasamu murwa, lakini pindi tabasamu lake linatawala, ghafla watu wale ambao Messi aliwashuhudia wakiingia katika wigo wa makaburi yale walifika mahali hapo. Si wengine bali ni wale wale wazee wawili, mzee Emerson na mzee Faruk. Wazee hao walishtuka kukuta umati wa vijana wamelizunguka kaburi lile ambalo walijua fika ndipo ambapo Moko hutokea kila siku iitwayo leo nyakati za usiku. Lakini hata hivyo hawakuweza kuwatambua sura zao, yote sababu ya giza nene lililotanda mahali hapo. Ingawaje hawakusita kuwauliza nyinyi ambacho wamefuata mahali hapo, nyinyi mnataka nini hapa? Walizichomoa bastola zao na kisha kuzikoki. Wakati huo huo wale walinzi ambao kila sehemu endapo mzee Emerson wapo nao walifika mahali hapo, kitendo ambacho kilipelekea wazee hao kuzidi kujiamini, na sasa wakahitaji majibu kamili kutoka kwa vijana hao walioongozwa na Sako, sasa muuni mbwa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Akaulizwa, na ninyi ni wakina nani? Sako akahoji huku uso wake ukiwa umekunja ndita na kwambia. Walinzi wale wakataka kumvaa, lakini mzee Emerson alitoa onyo, sauti yenye mamlaka, akikemea kitendo hicho cha mlinzi wake kutaka kuingilia kati. Acheni, msifanye hivyo mnavyofikiria, acheni waondoke salama, aliongeza mzee Emerson. Naye Sako pamoja na kundi lake wakasambaratika.
Kila mmoja alishika 50 zake, ila Sako na Andrew walielekea sehemu moja ambapo walitoka nje ya uzio ule moja kwa moja wakaingia kwenye gari walilotumia kuwasili nalo mahali hapo. Sauti ya mlango ilisikika ikifungwa, ndio iliyomshtua Messi ambaye tayari usingizi ulikuwa umeanza kumnyemelea. Hakika aliumia mno kukosa nafasi hiyo ya wazi. Alisikitika, lakini hakutaka kukata tamaa. Akangoja gari hiyo pindi itakapoanza kuondoka, ataendelea na harakati ya kulifuatilia mpaka pale atakapojua mwisho wao, na hapo ndipo alipojua atapata nafasi ya kumwona Adriano wake kwa mara nyingine tena. Huku upande mwingine, wazee hao wawili Emerson na Faruk walishangazwa sana na namna ambavyo watu wale wa vijana Sako wale walivyosambaa. Kwani walionekana kuruka viunzi vya makaburi na kila mmoja kutokomea zake kwenye giza nene lililotanda kwenye makaburi hayo. Hawakupita kule kwenye mlango. Wakashangaa, hivi ni watu au mizimu yao? Mzee Faruku alijaji huku mapigo ya moyo wake akimwenda mbio. Alishangazwa sana na watu wale, kama ilivyo mzee Emerson ambapo naye pia alipigwa na bumbuwazi. Tuachane na hilo, tuje kwenye jambo lenyewe la msingi lililotuleta mahali hapa. Hii ndio sehemu yenyewe ambayo huyu mtu mara nyingi huwepo. Sasa basi, kama tulivyokubaliana, tupaze sauti zetu kuongea naye, ingawa hatujui kama anatusikia au hatusikii. Baadaye Faruk aliongea akimtaka mzee Emerson wafanye kile walichokubaliana hapo awali. Hatimaye walifungua vinywa vyao wakapaza sauti, ambapo waliomba msamaha kwa wote, kwa yote ambayo yalikuwa yanatendeka miaka mingi iliyopita. Wazee hao waliendelea kusisitiza kurudisha mali zao zote na pia wakaomba amani ya maisha kwa kuwa kile walichowahi kukifanya walipitiwa tu. Basi waliomba msamaha pale, walikuwa mithili ya wenda wazimu. Sauti zao zilisambaa kwa kasi sana ndani ya wigo wa makaburi yale. Walitumia takribani dakika 15 kuomba msamaha. Baada ya kumaliza, walianza safari ya kurudi ndani ya magari yao, kisha kwenda kupumzika, kwa maana walikuwa wamechoka sana kwa pilika pilika za kutwa nzima. Wakati huo wakiamini 50 kwa 50 tu kuwa Moko ameweza kuyasikia maneno yao. Hawana uhakika kama kasikia au la. Basi upande mwingine, Sako alikohoa kidogo, akazungusha funguo ya gari nalo likaunguruma, kisha akaingiza gia, halafu akasema, Moko ni swaiba wangu sana, tena naweza kusema zaidi ya ndugu yangu. Ulimfahamu vipi? Na unataka kusema mara nyingi alikuwa akikwambia kwamba ana ndugu yake? Andrew anamgeukia Sako na kisha kumuuliza swali hilo. Moyoni mwake akatamani kujua yeye aliwezawezaje kufahamiana na Adriano. Sako akacheka kidogo kisha akajibu, ni simulizi fupi tu, tena hapo ni kabla hajaitwa Moko. Wakati huo alikuwa akitumia jina lake halisi, ila baada ya kuunda timu ya Paka Weusi ndipo alipoamua kujipachika jina hilo, likadumu hata kulipoteza jina lake halisi ambalo alipewa na wazazi wake. Paka Weusi ina maana hili ni kundi la kiharifu, si ndio? Ndio maana yake. Ogopa sana nyakati hizo. Paka Weusi tulikuwa tunatinga mtaani, hakuna fala yeyote ambaye anaweza kutusumbua. Polisi, askari, shirikishi wote hawa, mgambo wanaolinda kwa marungu, wote hawa walikuwa wanatuogopa. Unajua, mimi katika maisha yangu yote sijawahi kuona wazazi wangu. Kwa mujibu wa bikize mmoja hivi aliyenipa maelezo japo yalikuwa mafupi, aliniambia kwamba aliniokota jalalani ndipo aliponilea. Maisha ya kimaskini sana, kwa sababu yule bibi shughuli yake kubwa ilikuwa kuokota makopo. Hivyo hivyo akanilea pale baada ya kuniokota jalalani, nilikuwa naokota makopo. Akanilea japo kwa shida, hakukata tamaa. Na hata nilipofikisha miaka 5 nikawa naondoka na yeye kwenda kuokota makopo. Miaka 7 hivi baadaye alipoteza maisha baada ya kuugua muda mfupi tu. Hapo sasa ndio maisha yangu yalipoanza kwenda kombo. Isitoshe, sikuwa na ndugu mwingine yeyote. Nyumba mbovu mbovu tu ambayo tulikuwa tunaishi na yule bibi nilifukuzwa. Rasmi nikawa naanza kwa harakati za mtaa sasa nikiwa bado mdogo. Niliamua kuungana na machokoraa kutafuta mkate wa kila siku japo kwenye majalala mbalimbali jijini humu. Mara nyingine niliombaomba huko, basi nikatafuta chochote kitu. Nakumbuka ilikuwa siku moja hivi Nyakati za usiku tulikuwa mimi pamoja na machokora wenzangu tumelala sehemu ambayo tuliona ni rahisi kuhifadhi miili yetu. Ilisimama gari moja hivi ya kifahari. Muda huo mimi tu ndo nilikuwa macho, wenzangu kama sita hivi wote walikuwa wameuchapa usingizi. Ile gari haikusimama mbali sana na mahali tulipolala, kwa hiyo nililiona vizuri tu mwanzo wakati tunakaribia mpaka pale liliposimama. Ambapo muda mfupi baada ya kusimama ile gari, mlango wa gari hilo ulifunguliwa, akatelemka mzee mmoja hivyo wa makamu, akatufuata pale tulipolala. Alipotufikia alituamsha. Mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuamka. Akatusabai pale, kisha akaingiza mkono mfukoni, akatoa burungutu la pesa nyekundu nyekundu tupu. Neema imekuja, nilijisemea kimoyomoyo. Muda huo huo akatugaia zile pesa, kila mmoja alipata shilingi 25,000. Pesa nyingi sana kwa kipindi kile. Tulimshukuru sana, wengine tukapiga mpaka magoti, ila yeye akaonyesha kutokufurahishwa na kitendo hicho. Baadaye alituambia, wadogo zangu, wanangu, sipendi muendelee kuishi maisha haya. Nipo tayari kuyabadilisha maisha yenu ili kila mmoja aishi maisha ya kifahari. Siwezi kuwapa pesa kila siku mtakula bila kuifanyia malengo. Kaa sababu pesa ndio hamjaitolea jasho hii. Isipokuwa nitawapa kazi, sawa eh? Nitawapeni kazi, sio kazi ngumu, lakini ina maslahi makubwa sana ambayo yanaweza kuwanufaisha maisha yenu. Je, mpo tayari? Alituuliza baada ya kutuambia maneno yake. Nasi tukamjibu kuwa tupo tayari, licha ya kwamba hatukuja na kazi gani hatukujua ambayo mzee yule anaweza kutupatia. Na kumbe ilikuwa kazi ya kuuza madawa ya kulevya. Alitupatia mzigo, kila mmoja kilo kadha wa kadha. Sisi kazi yetu kuwapelekea wahusika kwenye kumbi mbalimbali za starehe, na madawa mengine tulikwenda kuyauza kwa wateja, mateja kwa nani tuliowafahamu. Baadaye kabla hakujapambazuka tunarudisha marejesho ya biashara. Mzee yule alitusihi iwe siri, na yeyote yule ambaye atathubutu kutoboa siri atamuua. Alituonyesha mpaka silaha. Hiyo ndio ikawa mara yangu ya kwanza kuona bunduki maishani mwangu. Kibaya zaidi, hakuwa akitulipa kama alivyotuahidi kipindi kile. Umeona? Hapo sasa ndipo tulipojua kuwa jamaa na roho ya kinyama. Ila siku moja na yeye akakutana na mwamba ulioshindikanika. Ilikuwa hivi. Alibadilisha gia Sako baada ya kumsimulia Andrew kwa ufupi maisha yake aliyopitia mpaka kufikia hatua hiyo ya kuwa muuni, kuongoza genge la watu wenye silaha. Bado alikuwa na mengine ya kumsimulia Andrew. Hivyo wakati gari limekolea mwendo, aliendelea kumsimulia jinsi ambavyo mzee yule sasa alikuwa akiwatumikisha, mwishowe alivyokutana na mwamba zaidi yake. Akasema, mnalala tu kama mpo kwenye magoti ya mama zenu eh? Msijilaumu, msinilaumu mimi, ila mnachotakiwa ni kuwalaumu wazazi wenu waliowagonganisha na kisha kuwazaa nyinyi ili mje duniani kuteseka. Laiti kama mama zenu wangetoa mimba, leo msingekuwa mnahangaika kiasi hiki. Aidha kama baba zenu wangepiga punyeto kule, mambo yasingekuwa mkombo kama namna hii. Haha, Jiga ndio jina lake, muuza madawa ya kulevya mkongwe ndani ya jiji. Usiku wa leo wenye mvua kubwa anawaamsha machokoraa kama kawaida waende kuuza madawa ya kulevya kwa wateja wa Mr. Jiga kule. Lakini Jiga kabla ya kuwapa mzigo anawatukana na kuwadhihaki. Nao wangefanya nini zaidi ya kunyamaza kimya huku wakiumia ndani kwa ndani. Matusi yake aliyahitimisha kwa kuangua kicheko, na sasa akawaamrisha wakae kwa mstari ulionyooka kabisa, kisha mmoja mmoja amsogelee alipoketi ili akabidhiwe mzigo. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri, ili tuweze kujua nini kilifuata baada ya hapo. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.